Na tunaanza na taarifa kwamba naibu rais Rigathi Gachagua amepata pigo baada ya mahakama kuu kukataa kulizuia bunge la Senate kujadili na kuamua hoja ya kumwondoa mamlakani. Jaji Chacha Mwita badala yake ameamua kwamba bunge la Senate lina haki kuendelea na hoja hiyo ya kumwondoa mamlakani. Haya yanajiri huku kesi nyingine iliyo mbele ya majaji watatu walioteuliwa na jaji mkuu kusikiliza kesi sita zilizowasilishwa kumtetea Gachagua ikipangiwa kusikilizwa hapo kesho. Mwanahabari wetu Seth Olale ana taarifa kamili.
Katika uamuzi wake, Jaji Chacha Mwita alisema kwamba bunge la Seneti linakubalika kisheria kutekeleza jukumu lake la kumuondoa naibu rais mamlakani bila kukiuka katiba.
It would be reluctant to question parliamentary procedures as long as they did not breach the Constitution and that the mandate of the court is restricted to the doctrine of separation of powers, to deciding on matters of individual rights and fundamental freedom.
Hata hivyo, Jaji Mwita alisema mahakama ina mamlaka ya kusikiliza na kuamua kesi yoyote kuhusu kutimuliwa kwa naibu rais ofisini na kwamba itachunguza kwa makini iwapo sheria ilizingatiwa hata baada ya bunge la kitaifa na lile la seneti kutekeleza majukumu yao kulingana na katiba.
And the court will rise to the occasion and consider whether the state organ complied with the Constitution or the law.
Na kwa hiyo mahakama kuu ilidinda kutoa amri ya kuzuia bunge la seneti kujadili na kuamua hoja ya kumuondoa Gachagua mamlakani.
Having considered the application and argument by parties, the Constitution and President, the prayer for grant of conservatory order is declined.
Wakati huo huo, majaji watatu wanaosikiza kesi nyingine sita za kumtetea Gachagua wataamua Jumatano iwapo watatoa amri ya kusitisha seneti kuendelea na hoja ya kumuondoa mamlakani au la. Baada ya kukosa kuzuia bunge la seneti na lile la kitaifa kutojadili na kuamua kesi dhidi yake, sasa Rigathi Gachagua atakuwa anategemea mahakama kuu katika juhudi za kujiokoa. Seth Olale, runinga ya Citizen, katika mahakama ya Milimani, kaunti ya Nairobi.